Ni shangazi, nilivyoenda kisimani Chaudele amenikuta mimi zamu yangu wanagombania achote yeye maji, tukagombana. Ndiyo.
Makunda, Makunda, Makunda.
Vipi shangazi? Vipi shangazi, unaenda wapi na nguo? Shangazi, unaenda wapi na nguo? Shangazi, shangazi!
Makunda, umefika. Oh. Karibu nyumbani. Huu ni utawala wa mzee Simba. Jisikie huko nyumbani, hakuna atakayekusumbua. Sawa? Utakuwa mke wangu hapa. Ah.
Dumba. Dumba. Mingoyo. Tumefika Mingoyo Dumba.
Asante Mingoyo, jamani, tumefika nyumbani. Nyugube, nyugube, nyugube. Nyugube, nyugube, nyugube. Mwana wa Mazoe. Mingoyo nguvu moja. Nyumbani. Mke wangu Sindura, naenda kumuona mke wangu Sindura.
Makunda! Narudi nyumbani Makunda.
Jeje.
Pale kwenye mwanga giza limetanda, hofu imetanda, Mingoyo, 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 na siri gani? Mingoyo, Mingoyo, hatuelewani. Mingoyo, Mingoyo, na kuna amani. Mingoyo, Mingoyo.
Kuja.
Mashujaa wa himaya yangu ya Mingoyo hao.
Ile amani na furaha zote hakuna, ule.
Agwe.
Agwe Shimite.
Agwe.
Agwe Shimite. Poleni vijana wangu. Najua mmechoka sana.
Cha urembo.
Naam Dumba.
Sisi tumenusurika kufa cha urembo. Tumepitia magumu mengi sana. Tumekutana na mitihani mingi sana porini. Njaa kali.
Pole sana Dumba. Hivyo ni vikwazo tu ambavyo mlikuwa mnakutana navyo. Lakini mizimu ya Mingoyo ilikuwa inawalinda kila hatua yenu.
Mtukufu cha urembo.
Naam Chaka.
Kiukweli sisi paka kufika hapa ni kwa mapenzi ya miungu yetu na mizimu yetu, lakini mpaka muda huu tunavyoongea, usingekupo hai tungepotelea kule kule msituni. Vibweka ya kila aina tumekutana navyo. Siamini macho yangu.
Nyinyi ni mashujaa wa himaya yangu ya Mingoyo.
Hapana, mtukufu cha urembo, binti mfalme, sisi si mashujaa. Hapa tulipo, ile dhamira na kitu tulichotumwa hatujafanikiwa kukipata.
Usiseme hivyo Chaka. Amani ya Mingoyo tutaipata hivi karibuni. Na mbona mmerudi nyinyi wawili na ikiwa mliondoka watatu? Ndumbago yupo wapi?
Ndumbago tuliachana njia, tulikuja tukagombana, akawa amekasirika, akapita njia peke yake. Hivyo hatufahamu alipo, kwani hajafika?
Hapana, hajafika. Ila natumai mizimu ya Mingoyo itamlinda, naye atarudi akiwa salama. Alafu Dumba, Zinduna ndo chanzo cha haya yote. Kwa sababu nimefanya majaribio ya kumuua zaidi ya mara mbili na amenipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Na yeye ndo chanzo cha haya mambo yote yanayoendelea. Lakini msijali, amani yetu ya Mingoyo tutaipata. Hivi Ndaku bado hajarudi?
Hapana mtukufu cha urembo, sijamuona.
Poleni sana. Poleni sana mashujaa wangu. Leo mngekunywa hata togwa. Lakini ndani imeisha na Ndeku ndo ameenda kuchuma mtama.
Mtukufu, hamna togwa hata kidogo kweli?
Hapana Dumba, hakuna chochote ndani. Ila msijali. Ngojeni niwabariki na usinga wangu wenye baraka za mizimu ya Mingoyo ili muendelee iendelee kuwalinda. Kwa sasa nendeni tu nyumbani mkapumzike. Tutakutana wakati mwingine.
Yetu, nisindikize.
Dube hayupo. Dube angekuwa hapo ningemwambia Jitu akupeleke.
Mke wangu Zinduna. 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 Zinduna mke wangu.
Ni wewe Dumba? Agwe.
Agwe Shimite pendeza.
Umerudi shujaa wetu wa Mingoyo hii? Vipi mamangu naye amerudi?
Mamako? Amerudi.
Sasa naona namtafuta mkeo Zinduna. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Huyo mkeo sasa ngoja nikwambie, mimi ndo chimbuko la habari katika kijiji hichi cha Mingoyo. Huyo mke wako huyo, yani yupo na mdogo wako. Pika pakua, mdogo wako Chanda anakaa na mkeo Zinduna. Pika pakua.
Wewe mtoto. Wewe unaongea na uhakika pendeza?
Ndio hivyo. Hakuna mwanakijiji asiyejua. Nenda kamuulize yoyote yule katika kijiji hichi anajua. Yaani mimi ndo najulikana kwa umbea. Hamna mtu mwingine mbea kama mimi. Yaani wataisoma namba.
Karibia kuona machafu yako, si ndio? Naongea wewe mpumbavu, nikaribia kuona machafu yako. Hivyo Chanda, uone aibu wewe.
Mjomba. Agwe.
Ageshimite.
Agwe.
Agweshimite. Mnaendeleaje?
Hatujambo mjomba.
Hatujambo.
Nimefurahi kuona mkiwa salama.
Na sisi pia mjomba.
Sasa Makonda mke wangu.
Shangazi hayupo.
Huna hata tone la aibu hata kidogo. Mdogo wangu uliokuachia ziwa. Kutoka kwenda kupambania amani ya Mingoyo, basi wewe unatoka na mke wangu mimi. Tena itoshi kamili hadi kwako unaishi naye kama mkeo, si ndio?
Kaka, mbona sikuelewi? Hatujaonana muda mrefu. Unarudi na hasira.
Nyoko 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 nyoko. Fatash kalana mashaka ya ua wewe. Pumbavu kabisa wewe. Nyoko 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 nyoko.
Mume wangu.
Mbavu nini wewe? Mume wako wewe nani? Mume wako si mshenzi tahila huyu. Mimi mume wako wewe. Yaani mimi kutoka kwenda kugombania amani ya Mingoyo, basi wewe unaambia kwa ndugu wangu. Unaishi kama mke na mume. Mume wangu. Kaa utasubiri na siri. Umeelewa? Kaa utafakari wewe na shari zinduna. Hamna nisijua hata kimoja. Shenzi wewe.
Mume wangu nini una kwani wao wenyewe matatizo yaliyotokea hapo kijijini? Shemeji kanichukua mimi hapo kwenye stili tu.
Hayupo. Kaenda wapi?
Tulikaa kule kibarazani nyuma, ghafla shangazi akaingia ndani akabeba nguo akakimbia.
Amekimbia?
Ndiyo.
Ameenda wapi?
Mjomba, unataka ujue shangazi Makunda kaenda wapi? Twende nikupeleke.
Nimetengwa na kila mtu hapa kijijini. Chaula ananisaka kila kona, anataka niue. Mume wangu. Mbona unakuwa
Eh! Kaa kimya. Shenzi nini wewe? Sasa sikiliza, maamuzi yangu ni haya hapa. Nimerudi hapo hapa. Sitaki kukuona pale nyumbani kwangu. Kaa na huyu mshenzi wako. Pika pakua, sitaki nikuone.
wangu?
Toka hapa.
Hey, Ndumbagwe, shujaa wa ardhi yetu ya Mingoyo, hatimaye umerejea ukiwa mzima kabisa.
Ndiyo, nimerudi nikiwa salama. Ndeku, umekutwa na nini? Nimeondoka juzi tu, ulikuwa uko vizuri. Leo nimerudi ghafla una mimba kubwa kiasi hiki. Na kama unavyojua katika ardhi yetu ya Mingoyo ni mwiko mtoto wake ambaye hajaolewa kuwa mjamzito. Au nilivyoondoka tayari ulikuwa tayari ni mjamzito wewe?
Hapana Ndumbagwe, uonapo mawio ujue machweo yanafuata, na kwenye msafa wa poko ujue na mamba naye.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa, una maana gani?
Unataka kujua mke wa Makunda yuko wapi?
Ndio.
Mke wa Makunda yule pale yule. Yule pale. Yupo kwa mzee Simba. Ona anavyofanya usafi pale. Umemwona? Mjomba, umemwona? Tena anaishi kama mke na mume.